Ndio, karibu dada bwana.
Asante.
Karibu sana. Si muda mwingine huwa tunachelewa kidogo kurudi.
Hamna shida.
Lakini ndio mida yetu ya kurudi, tumerudi. Mke wangu alivyonipigia simu nilifurahi kidogo. Ndio maana nikaona kwanza niwahi kurudi ili nikutane na dada yangu. Mke wangu, bila shaka unamkumbuka huyo. Anaitwa Nia, dada yangu. Na huyo ni binti yake anaitwa Siti.
Okay.
Yeah.
Siku ile harusi.
Alikuwa na mawenge. Mke wangu ndo mjua, usimuone hivi. Anakuwa kidogo akili zake anazijuaga mwenyewe. Sasa nafikiri mmezungumza mambo mengi sana na wifi yako, lakini mengine yalikuwa kama ya kifamilia. Kwanza lazima niyapate mimi, alafu ndo yakufikie. Dada yangu ana matatizo. Ana matatizo kwenye ndoa yake, na yuko hapa, nafikiri ata take time kidogo ili kusubiria mimi mambo yangu yawe mazuri, ndo nijaribu kuwatoa hapa nikawatafutia sehemu nyingine ya kwenda kufanya nini, kwenda kuishi. Lakini muda huo wote tutabaki nao hapa. Kwa hili ni jambo ambalo mimi ndo nitakiwa nikwambie, na imekuwa vyema tukawa wote kwa pamoja tukalizungumza hili jambo likakubalika na mambo mengine yakaendelea. Mimi nafikiri kwangu imekuwa vizuri kwa sababu mko watatu, na wewe shughuli zako zile unazozifanya, wifi yako pia anapenda sana kufanya fanya shughuli za ndani, kwa hiyo kitakuwa hakiharibiki kitu hapa.
Anaweza.
Na utampeleka kule kwenye shughuli zako.
Ah, ah, okay.
Ehe, wifi yako aangalie naye kama kuna kitu anaweza kufanya, basi mnaweza mkafanya kipindi chochote bado yuko hapa, na kwa kitu kizuri.
Haina shida.
Sawa?
Haya, karibuni jamani. Asante.
Asante.
Karibuni jamani.
Asante.
Kwa hiyo tutaishi hapa wote kipindi hiki chote ambacho mimi nawatafutia pesa kwa ajili ya kuwapangia nyumba. Ehe. Dadangu, karibu sana. Ndoa zina changamoto. Ndoa zina changamoto, lakini siku zote kwenye ndoa unatakiwa kukubaliana na hali. Ehe, kuna baadhi ya watu wengine wanashindwa kukabiliana na changamoto za ndoa. Kwa hiyo inapelekea kidogo kufika hapa mlipofikia.
Unajua mtu unakaa unapata matatizo, mtu anaona vile kama labda hauna ndugu. Nikaona tu mimi sina kakaangu, bwana tuondoke tuende zetu kwa kaka kuliko kuwa tunateseka kiasi kile.
Yeah, ni kweli. Ni kweli sitaweza kufurahi kukuona wewe unapata shida wakati sisi tupo. Ingawa hatuna nyumba nzuri sana, lakini una uwezo wa kukaa na ukaendelea na mambo yako mengine madogo madogo. Sasa utaandalia kile chumba kingine kile.
Kilichokuwa
Yes.
Siti mwanangu, kiuno gani kigumu hicho tutakachomdatisha hata mwanaume achanganyikiwe? Haya umeyatoa wapi maviuno ya hivi hivi ueleweki? Mimi ningekuwa kama wewe ningekuzaa wewe. Hebu ongeza sauti hapo nje nikuoneshe hilo dude linavyochezwa na ujifunze, ushanielewa? Ah, nantia aibu kama hujazoea mama mjanja. Nacheza sio kama kitu gani? Haya, geuka. Fundishe hapo. Mimi ningekuwa na mauno hayo nisingezaa wewe hapo. Twende sasa. Pinda hapo.
Shika hapa.
Sasa mama, sasa ningekuangalia kwanza wewe.
Si huku unachungulia? Na wewe mbishi mwanangu. Haya, angalia huku kidogo. Huku kwangu. Ah, twende. Twende.
Napatia.
Huku tunageuka. Hapo. Na hiki unataka kinakushinda hicho. Wewe nani? Haya, twende. Wewe. Unajua lakini kwa jifanya si kama kitu gani? Haya, geuka huku twende kidogo.
Nimeweza kupatia. Eh?
Twende hapo kidogo.
Hapa.
Tembea.
Oh.
Mpaka chini twende. Mpaka chini mwanangu. Wewe!
Sema mama uko vizuri.
Utawaburuza.
Yaani uko vizuri kweli.
Saizi hapa, na saizi hapa umri ndio umeenda. Twende. Unatanua mguu kidogo. Twende mwanangu.
Sema mama unajua sana.
Na hapa mwili mwanangu.
Eh.
Nilipokuwa sina mwili kama wewe. Cheza. Cheza. Cheza kwa
Abe? Abe shangazi.
Ah, chukua hii hela kanilete pale sabuni dukani afu uje oshe na hivi vyombo, sawa?
Nije nioshe vyombo.
Eh.
Sawa.
Cheza.
Mama, shangazi amenituma mara moja. Ngoja niende afu nikirudi tutacheza. Mama, mara moja narudi.
Uwai basi.
Sawa.
Mambo. Ah, samahani, unaitwa nani?
Naitwa Siti.
Siti. Ah, una jina zuri kama wewe mwenyewe vile. Wewe ni mgeni mtaa huu eh?
Ndio, ni mgeni.
Unaishi wapi?
Nyumba ya tatu baada ya hii.
Ah, nyumba ya tatu baada ya hapo nyuma hapo.
Hapo nyuma.
Ah, okay. Unaishi na nani pale?
Na mamangu, mjombangu, shangazi.
Ah, okay. Samahani, samahani lakini eti una mchumba?
Hapana.
Kwa nini?
Ona,
Kwa nini sasa hauna mchumba na ni mwanamke mzuri kama hivyo?
nafikiri muda bado.
Hmm. Sio bado muda, sema tu hujaamua. Umesema unaishi na nani?
Mamangu, mjombangu, shangazi.
Ah, okay. Unaonaje kama ungekuwa unaishi na familia yako? Anyway, sikiliza. Samahani lakini kama utanielewa vibaya au vipi. Kiukweli mi nimetokea kuvutiwa sana na wewe. Nilipokuona hapa nimejikuta nimetamani sana uwe mpenzi wangu. Samahani, usije ukanifikiria vibaya labda, lakini ni moyo wangu umenitaka nikwambie hivyo. Naomba nipe nafasi niwe wako.
Basi naomba unipe muda nifikirie.
Kweli? Niahidi jibu litakuwa ndio basi. Ah, anyway, umesema unaelekea wapi?
Nimeagizwa hapo mara moja na shangazi.
Okay. Basi naomba nipatie namba zako alafu nitakupigia tutazungumza.
0755 700
07, okay.
Wow. Asante. Nakupenda.
Oh, bye.
Okay. Bye.
Sasa mwanangu, unajua mimi nashindwa kuelewa sana.
Nini sasa?
Sasa yule dada unamfahamu au ulikuwa unazungumza naye nini?
Sikiliza, yule mtoto anaitwa City. Nimejifanya kama simjui lakini nisha kumuonaga mtaa hii. Mtoto dogo mgeni yule hapa.
Sasa ulikuwa unazungumza naye nini?
Nimemtia sound. Alafu kwa jinsi alivyoniambia, yule mwanangu achomoe, kanipa namba zake, baadaye nitampigia.
Kwa mwanangu ushakuwa Spider-Man, wewe kila sehemu unapaa.
Wenzetu.
Kwa mwanangu.
Tumekuja. Hivi unajua sikosei manga zangu.
Ila kaka umenona. Mko bonge bonge. Yaani umekuwa bonge la handsome. Hawanijui tu hapo lakini nasikia kaka yako yule handsome. Yaani raha raha. Ah, yaani wewe unajionaje lakini?
Mimi naona kawaida.
Wewe si mchezo, yaani uko fresh kaka yangu. Lakini zamani sasa ulikuwa hivi.
Mambo ya utoto. Unajua kadri unavyozidi kukua na unapata na mwili pia. Kwa namshukuru Mungu, namshukuru Mungu kwamba kidogo kidogo na kamwili kangu, ingawa nafanya mazoezi wa sikataki.
Ah, mnajiacha hivyo, sisi kwetu wote wanene. Unanionaje mimi?
Sawa, lakini mimi sitaki unene.
Wote wanene, jiache hivyo hivyo ndugu yangu. Lakini kaka, unajua tangu ndoa yako imepita ni miaka mingi. Miaka 14 ninavyokumbuka. Lakini tangia ndoa yako ipite hadi sasa sijasikia mimba wala sijasikia mtoto. Sio maisha hayo. Yaani jinsi ulivyo wewe. Kitoto, dadi, baba, aboe, vitu kama hivyo ndio vitakiwa viwemo. Lakini muda wote umeoa kaka, mtu anashindwa kupata mtoto, ni kusudi ile.
Mtoto ni majaliwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mungu akipanga hata leo unaweza ukapata mtoto. Lakini mimi sijakata tamaa. Kuna watu hapo kwenye ndoa na miaka 20 hawana watoto. Na kuna wengine wameoana wameishi mpaka miaka 90, 80 hawajapata hata mtoto hata mmoja. Sasa hilo jambo huwezi kumpangia Mungu. Nikutoe wasiwasi. Mimi na wifi yako tumeenda tumefanya check up hospitali, hatuna shida yoyote. Kwa hiyo sioni mimi sababu ya kukaa kuanza kulizungumzia hilo, kwa sababu tunajua mpango wake Mwenyezi Mungu, atakapopenda basi tutapata mtoto.
Sasa kama mmekutwa mko vizuri, kwa mwanamke ndo anajengaga nyumba, mwanamke ndo anataga watoto humo ndani. Hospitali mko sawa. Anaenda kwa mitishamba, dawa za mitishamba anatafuta, anakunywa, mtoto anapatikanika. Sasa hizi mko mtoto anarukaruka humo ndani kaka.
Yaani wewe dada bado na mambo yako ya mama yako mkubwa tu. Yaani umekaa unaanza kufikiria mambo ya madawa ya kienyeji.
Mara ghafla na hizo shughuli zako umeenda barabarani, ajali, umekufa. Una hata mtoto wa kulisi mali zako. Baba, kama ndani kumeshindikanika, katafute nje.
Dada, unafika mbali. Kuna vitu vingine pia wewe kwanza huruhusiwi kuzungumza na mimi. Unanitabiria kufa tena?
Kaka, mimi nimesema tu kwa sababu hapa kwako pia ni kwangu.
Unanitabiria mimi kufa?
Mimi sijakwambia kwa ubaya. Sijakwambia kwa ubaya. Kufa kupo. Kila mtu Mwenyezi Mungu kasema atakufa. Kuuliza swala la mtoto nina haki na mimi nataka niitwe auntie.
Sasa kwa nini wewe unitabirie mimi uanze kusema eti ukifa pa umasi mtoto anachukulia huyu, sio huyu anachukua mali zako na nini? Huyu ni mke wangu. Kuto kupata mtoto sio shida. Hata kama nitakaa naye maisha yote asipate mtoto, ni mke wangu, siwezi kumwacha.
Au kaisha kuroga kaka? Huyo kaisha kuroga. Na kama kakuroga ni bora unaambia unanijua mimi nilivyo. Na kabla hata ya hiki nilikuwa nataka nikakucheki huko, kakuroga.
Umeona unavyota upumbavu? Nisikilize. Nimekupokea kwa ajili ya matatizo yako. Naomba tuishi kwa amani, nitafute pesa, nikutoe uende ukaishi kwako.
Lakini masuala ya kuingilia mambo yangu mengine huwastaki. Tutakuja kugombana, alafu ndugu zako watakuja wataanza kusema mimi nina roho mbaya, nimekuchukia kwa sababu una matatizo na nini. Hii tuendelee kuishi kwa amani. Sitaki tena kusikia hiyo habari.
Lakini kwako ni kwangu.
Najua hilo, na ndio maana sijakufukuza. Na ndio maana nakukanya. Sitaki usiingilie habari ya mtoto, usiingilie, sitaki.
Mbona niseme kwa sababu mimi nina shida zangu hapa kwako.
Sijasema una shida zako. Nimekwambia kuna vitu vingine upaswi kuni control. Sawa?
Kosa kukwambia mtoto, si ndio? Sasa baki na hicho kisokolo mpiko chako. Umwambie akome kunisumbulia mwanangu, amwache ale na kulala. Hata wiki hatujamaliza kaishaanza kutuma tuma tuma, ampi amani, sitaki. Atafute wa kwake. Huyu ndugu yangu karogwa ama ni nini jamani? Ama kweli uchawi upo? Unaambia jambo jema la mtoto. Hata ingeniambia dada basi tufanye maarifa, tufanyaje fanyaje, tufanye. Yeye anang'ang'ania lile ganda heka lake.
Mama, chakula kina michanga. Au shangazi, akuchambua mchele vizuri.
Nimechambua vizuri tu.
Sasa mbona kina michanga hivi? Yaani hadi kinaboa kula.
Na haya maharage yalivyosimama dede. Ukimpiga tu mtu soni kavimba. Haya maharage cheki. Hivi kwanza fungati lako alikufanya kazi eh? Maana sasa hivi hapa tuna hamna chumvi, chakula kibaya hakina ladha, kipo kipo. Wa kumtuma mtu chumvi hapo hamna.
Si upo si tu tunaweza tukamchukua.
We, huyu mwanangu ni mtoto wa kumwagiza. Tunataka mtoto. Tunataka mtoto hapa wa kutuma.
Tena mama hapo umeongea jambo la
Ongea mwanangu.
Ingawa anasema hivi, yani hapo umeongea jambo la msingi. Na unajua mtoto akiwa anapita pita, amepita huku kaenda huku kaenda huku, yaani hata nyumba kidogo inachangamka. Lakini mama hii mama nyumba ni imepooza. Yaani mpaka mimi kuna muda hata yaani najisikia vibaya hadi naenda huko mtaani kwenda kupiga story. Yaani panaboa kabisa.
Yaani nyumba imekuwa kama kaburi la watumwa. Haieleweki. Hivi unajisikiaje kwa mfano? Unajisikiaje? Unakula chakula mwenyewe, huna hata kumdanganya toto toto. Kula una.
Hivi hivi. Unanitafuta nini?
Kipi? Kipi?
Yaani naona unanichokonoa chokonoa tu sikuelewi yani.
Nikuchokonoe kwa kipi?
Mara chakula, mara hivi, mara hivi. Wewe inakuhusu nini jamani?
Chakula hata sio issue, sisi tunataka mtoto. Leta mtoto, nyumba ichangamke. Umeona huu mjumba wa kaka yangu na biashara za kaka yangu zinavyoenda. Basi unataka usimzalie ili akifa tu umerisi wewe. Umechemka.
Hivi unaona kwa usahihi kuniuliza hilo swali unaloniuliza? Eh? Hivi utaniulizaje mbele ya mtoto yuko hapo unanihoji maswali kama hayo?
Utakuta mwenzako ana mtoto huko nje. Wewe zubaa. Atarisi mali hizi.
Sikiliza nikwambie. Yaweze ikawa mimi sina tatizo, kakako ndo mwenye matatizo.
Wewe unamwonaje kaka yangu? Kijitu kifupi, kinene, mgugu, paja paja. Wewe usema kaka yangu ana matatizo? Kaka yangu hana matatizo. Upara upara, ushaona mtu mwenye upara kakosa uzazi wewe? Mimi mwenyewe na watoto hawa. Mmoja Kigoma, mwingine Dodoma, mwingine Pemba huko, na mwingine huyu hapa unaona. Kwetu tunakosa uzazi. Ukigusa kitu, ukigusa kitu. Sisi tuna mbegu kali, kali. Copyright sio wewe tu na ugumba wako huo.
Mimi sio mgumba tena, naomba usiniite mgumba. Sio umeelewa? Mgumba ni wewe kakako, sio mimi.
We! Unajua nitakupasua tena hili wewe.
Utampasua nani? Utampasua nani? Hivi unanitaka nini wewe?
Kwa kipi sasa?
Unanitafutia mimi hasa nini?
Kwa kipi?
Mimi ni mwanamke, si umenielewa eh? Yamekushinda wewe huko kwa mumeo, ndio maana umekuja huku kama unaona kuzaa bili.
Hakuna kilichonishinda bibi mwanamke kuzaa.
Eti wewe uliozaa una nini hapo ulipokuja kukaa kwa kakako uone haya?
Zaa. Ninacho. Nenda huko. Wamezadi kichaa barabarani sembuse wewe mgumba mkubwa wewe.
Sema mama umemweza.
Mtoto ni
Umemwona alivyoona anakwambia mashavu ya mimi. Umempatia.
ataondoka hapa ataondoka. Na nishampa taarifa sikutuma. Umeshanielewa? Hapa ataondoka.
Wewe mwenyewe akinituma hata siendi.
Chakula chenyewe hajui kupika.
Kuna jambo nataka nikwambie kuhusu masuala yanayoendelea humu ndani, mimi sijaelewa. Kuna jambo linaniumiza moyo wangu mume wangu. Na kuhusu maisha ya humu ndani sasa hivi. Yaani tangia Ufinia ingie humu ndani hamna amani kabisa.
Kwani mmegombana?
Ndiyo tumegombana naye. Tena ugomvi haswa.
Kwa sababu gani?
Ya, anachouliza yeye kwamba haoni mimba, haoni mtoto, haoni chochote kinachoendelea humu ndani. Hivi kweli mimi Nia anaweza kuniuliza maswala kama haya? Yanamuhusu nini? Eh?
Labda mimi nikwambie kitu kimoja mke wangu. Na siku zote huwa tunaongea sana kuhusu jambo hili. Dada yangu ni mkorofi na nilishakwambia tabia zake. Anapenda sana mambo ya ugomvi. Lakini kitu kikubwa ambacho mimi nimekuomba, kuwa mvumilivu. Kwa sababu wako hapa kwa muda mchache tu. Mimi kuna pesa fulani wanaisubiri. Nikishaipata nitawatoa waende wakaishi katika nyumba nyingine ambao wafanye maisha yao. Wewe na mimi tusigombane kwa ajili ya mtu mpitaji.
Mpaka hiyo pesa uitafute sio leo mume wangu. Yaani kwa vurugu za humu ndani. Kwanza yeye anauliza maswala mtoto yanamuhusu nini? Eh? Swala hilo utakao uniulize wewe mume wangu na si yeye.
Ndio maana nimekuambia hivi, kuwa mvumilivu hata kidogo. Mimi nakupenda na mimi ndo mumeo, mimi ndo nimekuoa. Sawa? Mimi nimekupenda, nimekuona, nimekupenda na nikaja nikakuoa. Kwa kama nimekuoa, wewe unatakiwa unisikilize mimi. Sasa nikiwa nakuelekeza vitu halafu ukachukulia kitu kingine, yaani ukataka kufuata vitu ambavyo unavyovitaka mwenyewe, unaharibu. Raha ya mpumbavu ukae kimya.
Sikiza nikwambie mume wangu. Wewe Nia ni dada yako. Si umenielewa? Kaa zungumza naye. Maswala ya kuniuliza mimi sina mtoto, sina mimba hayamuhusu. Si umenielewa? Afuate kilichomleta humu ndani. Kama ameshindwa kukaa humu ndani ni heri bora aondoke. Lakini sio kunifuatilia mimi. Amekuwa mama mkwe yeye. Mbona mama mkwe mimi haniulizi chochote?
Sawa, tufanye hivi. Nisikilize mimi ninachokueleza. Fanya ninachokuomba ufanye. Achana na huyo. Mwache aongee. Na mimi nahisi kwamba akiongea peke yake ukinyamaza hataendelea kuongea. Shida inakuja tu pale anapoongea na wewe unaongea, unampa nafasi au unampa nguvu ya kuendelea kuongea. Lakini wewe akiongea, fanya shughuli zako. Sidhani kama mtu anaweza kaongea peke yake. Unajua mke wangu, nakupenda. Na sitaki kuona ukiwa umekasirika, sawa?
Ila zungumza naye.
Ya, nitafanya hilo jambo. Nitaongea naye. Nitaongea naye, lakini pia na wewe unatakiwa utulie. Vipi, uliongea na mama?
Ya, nimeongea naye leo.
Anasemaje?
Anasisitiza tu ila la kuomba.
Okay. Mimi nafikiri jioni nitafanya hiyo, sawa? Hebu niangalizie hata juisi hapo ndani. Unajua dada yangu, mimi nimekupokea uishi hapa kama ndugu yangu. Lakini kuna mambo mengine ambayo wewe hustahili kuyazungumza mbele ya wifi yako. Na haya mambo mimi naye tumeshayazungumza na nimekwambia kwamba achana nayo. Iweje wewe leo unakwenda kumuuliza tena wifi yako kuhusu swala la mtoto? Unajisikiaje hasa kwenda kumuuliza wifi yako habari ya kupata ujauzito au kupata mtoto? Wewe inakuhusu nini? Mimi hivyo vitu si nishaongea na wewe. Lakini sasa unakoelekea kiukweli unanichanganya.
Kaka, mimi sikumwambia kwa ubaya, nilimuuliza tu kawaida, lakini yeye ndo amekuja kuambia hivi. Akaanza kunisema vibaya kwa vile mimi na matatizo yako. Anasema hadi na mwanangu vibaya.
Sawa.
Lakini yeye ndo ameamua hivyo kunibadilishia maneno kaka.
Nikwambie dadangu, nisikilize basi. Unajua kitu ulichokiongea kwa wifi yako ni kitu cha kweli. Kwa sababu yeye kweli hana mtoto. Na wewe unapozungumzia swala sio la mtoto, sio hana mimba, hapati mimba, sio afanye nini, ni swala ambalo la kweli, yeye lazima limuume. Na mimi hilo nilishakukataza.
Mimi nimekuita hapa tuzungumze kwa sababu wifi yako ameniambia mlichokiongea leo. Na nashangaa kwamba wewe ni mtu mzima, wewe ni dada yangu, tumekaa tukazungumza, nikajua kwamba umenielewa, bado pena ukaenda tena kuongea tena wifi yako. Huoni kama unanikosea?
Lakini kaka, sio kwa hayo ananiambia na kunisimaga. Ananiambia mimi kwanza hapa sio kwetu. Ananiambia mimi namna kama vile mimi sijazaliwa na wewe tumbo moja kaka. Anavyonisimanga na kunisema, anamtukana mwanangu matusi makubwa. Nikilala anakuja ananifuata anataka kunikaba. Hadi jana tu kanimwagia uji kaka. Ingekuwa sio kama mimi najitetea vile, si angeniongoza. Ila vile kwa sababu nina shida hapa kwako.
Usiseme hivyo, usiseme hivyo. Kwani mimi ninakosa? Usilie sasa, unalia kitu gani? Mimi nimekuuliza. Na nimekuuliza kwa sababu nimeambiwa wewe ni mtu mkubwa, wewe ni mtu mzima. Na jambo linapotokea ni lazima tukae tujaribu kudiscuss kwa pamoja. Anyway,
Kaka, mimi basi bora niondoke.
nisikilize, uondoke uende wapi?
Basi tu sababu maneno yamekuwa mengi. Utahisi mimi nimekuja kukugombanisha na mke wako.
Mimi sikumaanisha hicho. Nilichokimaanisha kwamba mimi nataka tuishi hapa ndani kwa amani. Na hili jambo, hii ni mara ya pili sasa nakwambia achana nalo. Kwa usilie wala usitaki kuondoka. Ni muda mchache tu mimi nitamaliza, nitapata pesa, nitakwenda nitakupangia nyumba kwenda kuishi. Lakini ukiniambia leo unaondoka hapo unaenda wapi?
Kaka, mimi najua hamnipendi, ndio maana vipi anaweza kuniambia lolote. Mimi bora niondoke tu.
Sasa uondoke unaenda wapi?
Sili kwa raha, sikai kwa raha. Hata nikilala ananifuata chumbani anataka kunipiga. Mimi nikikwambia wewe utoniamini.
Ngoja. Nisikilize basi, nisikilize. Mimi si kakako. Nimekuita hapa ili kutaka kujua hayo mambo mengi ambayo unayozungumza. Kwa hiyo mimi ninachokisema kwamba wewe kuepusha shari. Kuepusha shari, ukimwona anaongea wewe nyamaza. Na pia hebu jaribuni kuishi kama ndugu, kwa sababu yeye tayari kashakuwa mke wangu.
Vitu vingine vinaniuma kaka. Kwa vile mimi nimeachika.
Sawa, unatakiwa uvumilie. No.
Kwa vile nakuja na mwanangu. Ingekuwa kwa mama yangu nisingeteseka hivi.
Ngoja, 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 ngoja nikwambie kitu. Wewe unatakiwa uvumilie. Tena inawezekana hata wewe kwa umri umemzidi. Kwa hiyo kuna vitu vingine wewe unatakiwa una uvumilivu kwa sababu umeona mambo mengi. Sasa na wewe ukiwa unasema kwamba unaanza kulia na nini,
Moyo haukui kaka, moyo haukui. Moyo haulingani na umri wake, tunakuwa tuko sawa kaka. Lakini sio anifanyie mimi hivi.
Okay, basi tufanye.
Sio anitende, anaweza kunitenda kwa ajili ya shida zangu.
Sawa. Basi mimi nasema hivi.
Hadi mwanangu hana raha, hana amani ya kuishi.
Basi.
Mungu, nimekosa nini mimi kaka?
Usiseme hivyo, unaniumiza. Hebu acha kulia basi. Acha kulia kwanza.
Nimekosa nini?
Nisikilize, acha kulia. Tufanye hivi.
Sasa mwanangu mimi anafanya hivi sana vidogo kaka.
Basi tufanye hivi, tufanye ya maisha. Tufanye ya maisha kwa sababu mimi nimekuita, sikuita kwa ubaya. Hebu tuishi kwa amani kwa sababu muda wenyewe ni mchache. Anyway basi, mimi kama nitakuwa nimekosea naomba tu unisamehe. Lakini swala kubwa ni kutaka tu kujaribu kuzungumza haya yanayotokea. Kwa hebu jaribu kujicontrol ili tuishi kwa amani. Mimi ninachokitaka hapa ni amani ya nyumba. Sina muda mrefu. Sasa hivi nitapata tu pesa nitakuhamisha. Kwa
Mimi naona niondoke leo tu.
usiondoke sasa, unaenda wapi?
Kanimwagia hadi uji, mimi bila kukwepa si ningeungua.
Sasa hayo ndio unatakiwa uepukane nayo.
Moyo hauna ukubwa kaka, moyo hauna ukubwa.
Basi nisikilize. Mimi nitazungumza naye. Lakini ninachokuomba, naomba tuishi kwa amani hapa ndani.
Mpaka huwa nahisi labda wewe unamtuma nifanyie hivyo ili niondoke.
Siwezi. Nawezaje sasa? Hivi kama mimi ningekuwa sitaki kuishi na wewe, ningekwambia uje ukae hapa?
Sasa kwa nini mnyanyasa hadi mwanangu afanye vitu vya ajabu mtoto wangu? Angenifanyia mimi tu.
Ndio maana nasemaje? Unajua kwenye hili wewe unaongea kivyako na mwenzio anaongea kivyake. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba mimi nakubembelezea kwa sababu ndugu yangu. Hebu tuvumilie. Tuachane na hayo mambo mengine, vumilia. Hapo unaishi kwa muda tu. Sawa?
Sawa.
Nenda kapumzike basi, nenda. Nenda kapumzike. Yameisha.
Nzuri.
Najua kama ni nzuri ila mimi sitaki.
Na zina mafuta hizi.
Anajua ni nzuri lakini sizipendi.
Zina mafuta.
Ndio. Wajua hata kipindi mama hajaachika kwa mume wake, yaani kabla hajapewa talaka, sawa, alikuwa anapenda sana kumnunulia baba kila siku, alikuwa anamnunulia.
Yaani mama yako alikuwa anamnunulia baba yako karanga mbichi.
Alikuwa anamnunulia kila siku. Kwa hiyo hizo nazijua. Alafu hata alivyoachika, tulivyokuja pale kwa mjomba, zipo zile ambazo zimesagwa wanaziita peanut butter. Kwa hiyo hizi hata hazipo.
Nilikuwa najua utanidanganya.
Siwezi kudanganya, unajua nakupenda. Sasa baby, unajua mimi mwenzio, najua nakupenda sana, si ndio?
Mbona kama kuna kitu nataka uniombe?
Amna.
Sikiliza. Hela yangu itaingia hivi karibuni, kuna mchongo unaosikilizia, sawa?
Hey, mpenzi, sio kuhusu swala la pesa. Hey, usijali kuhusu hilo. Wewe tena ninavyokupenda mahabuba. Najua mimi kuna muda nakaa nawaza, natamani sana kuolewa. Ndoto zangu na mimi nije kuwa na mume wangu, nije kuwa na familia yangu. Kipenzi, nakupenda sana. Mapenzi yetu nataka yafike mbali sana. Sawa? Yaani tufikie hatua siku moja uje kujitambulisha kwetu, nikapajue kwenu, unioe, niwe mama wa watoto wako baby. Alafu unajua kitu kingine? Yaani yule shangazi yangu pale nyumbani, yaani hawezi kupata mtoto. Sio, unanielewa? Kwa sasa mimi utakaponioa nitakubebea mimba baby, nitakuzalia watoto. Yaani itakuwa raha sana pindi nitakapokuwa namnyonyesha mtoto wangu. Oh, uko pembeni yangu kama hivi baby. Si ndio? Eh? Kama hivi baby. Sijui atakuwa wa kike, sijui wa kiume.
Sawa. Ulichokisema kinawezekana, lakini
Lakini nini?
mimi nafikiri kama ningejipanga kwanza vizuri.
Wewe usijali baby, swala kujipanga unajipanga nini? Ona pale nyumbani pako wazi, ile nyumba ni kubwa. Tutakutafutia chumba naye pale ndani unakaa. Yaani mama yangu amesema sisi pale hatuondoki kwa mjomba yangu. Sawa. Nitakuzalia watoto wazuri kipenzi changu. Yaani tuko kama hivi. Nimebeba kitoto changu na kinionyesha. Na uko pembeni yangu. Mwah. Na kitoto chetu sijui kitakuwa cha kiume, sijui cha kike. Hiyo usijali yoyote tu atakayepatikana. Sababu nitakuzalia watoto wengi sana. Sawa baby.
Lakini uko kwenye kuzaa, kukaa pamoja, kama umeenda mbali sana hivi, kwa nini tusisubiri kidogo, mimi nikamalizia nyumba yangu nayojenga kule Vikindu, alafu
Baby, tatizo ni nini? Yaani usijali kuhusiana sijui na hivyo vitu sijui vya kujenga sijui kitu gani. Yaani mimi utakapokubali tu na kusema kwamba nipo tayari si tu kukuoa na kuwa mke na mama wa watoto wangu, basi hilo swala limeisha kabisa. Baby, utakuja kukaa pale nyumbani. Ona pale nyumbani pako wazi, ile nyumba ni kubwa. Tutakutafutia chumba naye pale ndani unakaa. Yaani mama yangu amesema sisi pale hatuondoki kwa mjomba yangu. Sawa? Sisi tunakaa pale pale. Sio, unanielewa? Kwa hiyo utakaponioa baby, na unakupa unakaa hapo hapo. Sasa mimi si ni mkeo. Sawa. Tutakuwa tunakaa wote pale pale. Tukilea mtoto wetu, tukifurahia ndoa yetu, tukifurahia penzi letu.
Mwanangu. Sasa wewe uko wapi? Nakuuliza ulikuwa uko wapi?
Mama, nilitoka tu mara moja, kuna sehemu nilienda.
Mimi kuna kitu kinanikera. Unajua kinanikera? Sitaki ni shetani humu ndani likiwa linakusumbua sumbua. Hapa ni kwa mjomba wako wewe. Ushanielewa? Mara hiki mara hiki. Wewe kaa, lala, amka, oga, kunywa chai, kula chakula. Akikutuma usiende. Ushanisikia? Yaani sitaki kabisa. Ananikera yule mama yule.
Mama, nataka nikwambie kitu.
Niambie sasa. Niambie basi.
Basi mwenzio nimepata mchumba.
Eh? Mchumba. Wow. Ana hela? Ana hela?
Ah, bwana mama.
Sema anatakiwa awe na hela na gari, aweze kukuvisha vizuri mwanangu, vile unavyotoka utoke. Hata ukija napo poda mimi anunulie, lipstick anunulie, wanja na mimi nirudi kukuzidi kwa kijana. Ana hela au hana? Sio kaletea mzoga mzoga hapo kantia aibu kwa hili li nani liko humu ndani.
Sasa mama, hela si zinakuja tu, hela si zinatafutwa mama.
Hapana, anatakiwa awe na mali au na hela kukuhudumia, na mimi mama yako ni dansh, turushe watu roho humu ndani. Ushanisikia? Anayo. Usichelewe mwanangu. Mpe. Nenda kampe haraka. Awe na Bolt, nenda mbio. Na ukifika tu usiniangushe. Ukifika pata mimba. Ushanisikia? Hiyo mimba usijali anailea, ailei. Njoo nayo. Uilelee humu ndani, uzalie humu ndani. Aone wivu mtoto akipita na yeye nyanya, anaondoka kwao. Huyu kishankuku ajue kwamba sisi tuna uzazi. Ushanielewa? Tena Mungu akusaidie mapacha. Sasa linakula tu, lina nani tu, lipo lipo tu. Zaa. Kakalia utasa tu ndo unamsumbua humu ndani. Ni mwanamke sasa yule. Zaa. Hapa ni kwa mjomba wako. Zaa. Tutalelea humu ndani. Ataondoka yeye mwenyewe. Ushanisikia? Fanya fanya uende basi. Au kakwambia kakupanga saa ngapi? Kakupanga saa ngapi? Sikiliza mwanangu, kama ushapata mchumba, sitaki uchelewe, usiweke. Nenda kale naye. Kampe. Ukizubaa, hakuna anayekutaka, atakuacha. Kampe haraka haraka.
Kwani mama unanichukuliaje?
Ha?
Wewe unanionaje kwani?
Mambo?
Mtoto wa nyoka ni nyoka. Tayari nishamaliza.
Mbona nakuamini mwanangu kwa kweli? Yaani wewe, Mungu hajanipa wewe kimakosa. Mungu alikuwa na akili.
Kwa nafanya yote ulikuwa unanifundisha.
Sasa leo mambo yale unaweza kumshika au usipende.
Sijui sasa.
Sasa weka ile siku ya mimba, mpe kila siku. Ushanielewa?
Kila siku.
Sasa wewe ukimpa siku moja moja unapataje mtoto? Mpe kila siku. Iingie, wala usijali atakuacha. Akikuacha lakini sio mimba yako. Njoo. Mimba utalelea humu, utazalia humu, mtoto atatembelea humu. Hiki kijue sisi tuna uzazi. Huyo mgumba huyo ajue tuna nini? Tuna uzazi. Ushanielewa? Yaani usifanye makosa mwanangu. Usichelewe.
Usijali kwa hilo mama, nimekuelewa.
Yaani unanifurahisha. Yaani unanipa raha.
Sawa, yeye anasemaje? Huo ni uzembe, kwa sababu mimi nimemwambia enda kanunue kubwa na tumekaa tukazungumza kabisa na anajua hilo. Kisa cha kwenda kuchukua hizo ndogo kwa sababu gani ameenda kuleta ndogo? Sasa hiyo ni haiwezi kuingia kwenye bajeti yangu. Utakuwa unanionea kaka, kwa sababu mimi nilichokifanya ni kutoa hiyo bajeti kwenda na nimemuelekeza, anajua. Hebu nipe namba yake, nipe. Nipe namba yake. 07. Sawa. Sawa. Ngoja mimi nitampigia alafu nione tunafanyaje, kwa sababu Kama tunapeana maelekezo, mtu anakuambia anafahamu, alafu anaenda kufanya kitu tofauti na mlivyoelekezana, ndio kidogo kunakuwa na shida hapo. Mimi siwezi kutoa pesa nyingine. Nataka nimwambie yeye ndo atoe pesa anunue hizo. Sawa. Nashukuru kuelewa. Haya, asante. Sasa kuna kitu hapa kimejitokeza. Kuna mtu unamkumbuka yule mtoto yule wa siku ile ambaye anakuja nimempa pesa yule? Kuna vitu ambavyo tumemwelekeza aende kanunue kwa ajili ya ofisini pale. Sasa matokeo yake ameenda kufanya kitu tofauti. Umeelewa? Nataka nimfuate nyumbani kwake, ingawa nitampigia lakini lazima nifike kwake. Nataka nikamueleze kwamba hiyo hasara aliyoingia ni lazima yeye mwenyewe airudishe, sio mimi.
Kabla hujatoka nina mazungumzo na wewe.
Wewe na mke wangu. Yaani wewe shida, nikikaa nyumbani hatumalizi kuongea. Tumekaa muda wote hapo, tumekaa. Sasa hivi tena una kitu kingine unataka.
Lakini sio kwa nyumbani mume wangu, tatizo liko wapi? Yaani hapo unavyoniambia unatoka ndo nakumbuka.
Na niambie kuna nini?
Jambo lenyewe ni kuhusu dada yako. Unajua dada yako amemlea sana mtoto wake vibaya.
Yupi? Usite.
Yaani mtoto jinsi anavyovaa mavazi yake. Yaani ni ya ovyo, ni ya ovyo, hata sielewi. Unajua anakokuendea sasa hivi kwa dunia sasa hivi hapa. Mume wangu tuangalie. Binti kanatoka asubuhi kana kimini. Kweli mume wangu?
Lakini mke wangu, haya mambo nyinyi ndio mnatakiwa mzungumze naye. Kwa sababu sisi mara nyingi wanaume tunashinda nje ya nyumba. Nyinyi mko naye ndani humu.
Kwa kukaa mimi nizungumze na kale kabinti kabisa, eti nikaite njoo njoo nikwambie kwamba eti umevaa hiyo nguo ambayo haitaki hivi, katanielewa kale kalivyokuwa kajeuri kwanza. Yaani kale hakana utofauti na mamake, ni ujeuri anachukua kwa mamake.
Mke wangu,
Leo mimi nizungumze naye aka, mimi nimekwambia wewe ni ndugu yako.
yaani hapo ndipo mnapokoseaga wanawake. Nyinyi hapo ndipo mnapokoseaga. Kila kitu sio anafanya mwanaume. Nyinyi wenyewe pia mnaweza. Hata wewe sasa hivi hapa, hebu kaa zungumza na huyo Siti, mwele.
Inategemea na mtoto mwenyewe, lakini sio Siti unamjua mimi. Kitoto kilipokuwa kijeuri mimi nitaweza kuongea nacho hicho.
Mke wangu, ukiwa na akili nyingi kuna baadhi ya vitu unafeli. Ulishai kuzungumza naye? Na kuuliza swali. Ulishai ukamuita ukamweka chini ukazungumza naye hivyo vitu anavyovifanya?
Mimi sija kuzungumza naye.
Sasa kwa nini unamjibia? Yaani umefikiria swali baada ya kufanya ili upate jibu ukijua, ili hata kama unakuja kuniambia mimi useme kwamba okay nimeshakaa naye kakataa kunisikiliza. Lakini kumbe hata kumuita hujamuita na ukazungumza naye.
Mimi jinsi ninavyomuona tu kwa mtu mwenyewe kilikuwa kijeuri, unaweza ukakizungumza ukakiita hapa ukaanza kukihoji maswali, kinaweza kikakuelewa kweli?
Usimjaji mtu kwa kumwangalia. Kwanza nataka niwaambie kitu kimoja. Nyinyi kama wazazi, watoto mnatakiwa mwatengeneze kuwa rafiki kwenu. Mtoto ukimfanya akiwa rafiki kwako, ana uwezo wa kukuambia hata matatizo yake yanayemsibu. Lakini ukimweka mbali, mambo yake mengine atakwenda kuongea na jirani. Na ilikuwa kwamba angeweza kuja kukwambia wewe, kwa sababu ukiwa ulikuwa unamfokea hebu muite siku moja, kaa zungumza naye, hata kama mkitaka pesa ya kutoka, mimi nitakupa. Hebu jaribu kwanza kuzungumza naye. Najua wewe na mama yake picha zenu haziendi. Yaani hamna mahusiano mazuri. Lakini msimwambukize matatizo yenu wewe ya mama yake na wewe mkaogopa, ukaanza kumuogopa hata huyu mtoto. Yule mtoto bado yupo katika miliki yako, kwa sababu mimi ni mjomba wangu. Ina maana ndugu yangu mimi, wewe ni ndugu yako. Na sidhani kwamba yeye mnachukizana. Hata siku moja hujawahi kuja kuniambia kwamba mimi Siti kaniambia hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Sasa tunasikia tu mambo ya mamake, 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 mamake. Sasa wewe na mama yake hamuelewani. Hebu mtengeneze yule mwanawe awe rafiki kwako. Hujawahi kumuita hata siku moja, kwa nini unamuogopa?
Ndio maana nikasemaje, mume wangu, nitakaa nitazungumza naye kama atakubali, kwa sababu mimi napigia mifano tu ambayo mazingira hapa ninavyoyaona. Binti anaweza akaamka asubuhi, yani kinaamka muda yani muda anaotaka yeye. Kikiamka kinaangalia kwanza mezani, kuna chai au hamna? Kama hamna kinarudi tena ndani. Le kile kile leo mimi nikiite tena eti nakwambia eti kaa hapo. Umeona hiyo nguo ulovaa? Hiyo kavue, kitanielewa? Nitajaribu kuzungumza naye.
Usijaribu, unatakiwa kufanya. Sawa?
Okay bwana, sawa.
Haya. Basi baadaye.
Usichelewe kurudi. Yani wewe nenda ile usichelewe kurudi. Eti leo nikaa eti binti njoo kaa hapo. Eti umevaa sketi fupi, sijui umevaa gauni fupi, inanihusu. Mimi mwenyewe tu ndo kama hivi naambiwa oh sizai.
Oh, mtoto yuko wapi? Oh, tumbo liko wapi? Niingilia watu yananihusu, watajijuaga wenyewe. Usichoshe.
Wewe Siti, hebu njoo hapa. Acha. Kwa nini unaivuta? Si umeamua kuvaa mwenyewe, umeona hiyo nguo nzuri? Kinachokufanya unaisogeza chini nini? Eh? Kwa nini unapenda kutembea uchi uchi? Yaani hamna tawi tangu mfike hapa nyumbani kwangu. Nikitembea huko mtaani kote huko kila mtu anaangalia mimi ananizungumza vibaya. Kwa nini? Thamani ya mwanamke ni mwili wake. Sasa kama mwili wako wewe mwenyewe upendi, unaacha maumbile yako wazi, kila mwanaume unapita mtaani anakuangalia, eh? Una akili kweli? Watu wote wanakuona ni mjinga. Wewe unajiona si umevaa, unapendeza, lakini huo ni ujinga unaofanya. Yaani mnaishi kama ndani hapo unavyoishi kama vile mnaishi wanawake watupu. Mimi nakueleza kwa sababu nakupenda. Sisi wote unaotuona tunaishi hapa, lakini sisi tayari umri wetu umeshakwenda. Mama yako mwenyewe kashajiishia yule. Muda wowote anaweza akafa akakuacha wewe. Utajifunza nini? Unapenda kumsikiliza mama yako anakudekeza, anakufanya kama wewe yai. Huo ni upumbavu. Hutaki kupika, hutaki kufanya chochote hapa ndani. Ukiamka asubuhi mziki, sijui mara umeshika hiki, mara umefanya hivi, mara so headphone. Ni upumbavu mtupu. Hivi ukiolewa utakwenda kufanya nini kwa mumeo?
Hapana mjomba, sio kweli. Sasa hapo ndipo ninapoamini kabisa kwamba shangazi mimi hanipendi. Ananisingiziaje kitu kama hicho? Mjomba, mimi nafanya kazi zote humu ndani. Na muda mwingine ananituma, nikirudi ananituma tena, yani mpaka muda mwingine mimi nachoka. Lakini sio kwamba mimi sifanyi kazi mjomba.
Acha huo upumbavu. Kwa hiyo kutumwa ni makosa. Nani atafanya hizo kazi ndani wakati ukiwa ndio mtoto? Wewe ni mtoto, unatakiwa ufanye vitu vyote vya hapa ndani. Umetumwa, nani wa kumtuma? Nitume mimi? Nakuuliza, nitume mimi? Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Hapa kwangu sitaki kuishi na mtu mpumbavu. Kuanzia kesho utafanya kila kitu kinachohusika hapa ndani, kila kitu kitakachohusika hapa ndani. Kuanzia asubuhi ufanye usafi, upike chai, upike mchana, upike jioni, na ole wako upike vitu vibichi. Utanitambua. Sitaki ujinga mimi hapa. Na la mwisho nataka nikueleze na kueleza ukweli. Hata kama nitamuondoa mama yako hapa, ataondoka. Wewe utabaki hapa. Utakaa na mimi nikunyooshe kwanza. Toka hapo. Na uende kubadilisha nguo. Mbavu kabisa. Jinga wewe.
Sister, auntie. Oya. Nisubiri dakika sekunde, nisubiri. Sister. Samahani, mimi naitwa Jimmy Kindokile. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Niambie unachoniambia, mimi nataka niende.
Au sio na haraka basi. Sawa, niambie jina lako unaitwa nani?
Itwa Nia.
Na unaitwa Nia.
Nia. Habari? Marhaba. Wewe ni mgeni maeneo haya? Tukia wapi?
Mimi ndio mgeni. Natokea huu mtaa nyuma karibia na nini hapo?
Naishi wapi? Hapo kuna duka fulani inaitwa kwa Mchicha.
Ehe, nyumba kama ya tatu hivi.
Nyumba ipi pale? Maana kuna nyumba mbili, ya blue na ya kijani. Ipi ambayo unasema?
Mimi naishi Blue.
Ah, kwa jamaa mmoja hivi mfupi mfupi.
Yes. Hapo hapo.
Ah, nani yako yule?
Ah, niambie tu, mimi nataka niende.
Niambie binti, nani yako yule?
Si unajua ungeniambia tu nikaenda inge.
Ah, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Unajua kila kitu katika maisha huwaga kina historia yake. Halafu nahisi kama leo ni historia yetu mimi na wewe inaweza kaanzia hapa. Unajua hii sio mara yangu ya kwanza mimi kukuona wewe. Nimeshaonana na wewe mara kadhaa na nikajikuta moyo wangu umetokea kukupenda sana. Tafadhali, naomba mpenzi wangu.
We kaka, wewe una miaka mingapi?
Mimi nimezaliwa 92.
Sasa 92 unipende mimi wa 84. Inakuja kweli hiyo?
Hizo ni namba tu. Mapenzi ya kweli yanakaa moyoni. Halafu kitu kingine kikubwa ni kama nitaweza kukuhudumia na kukupa mapenzi ya kweli, kutakuwa kuna shida gani?
Ah.
Unaweza kuolewa na mtu wa age yako na asikupende ama asikuhudumie vile vile.
Sasa unaweza kunihudumia mimi?
Ehe.
Ama una nini cha kunipa sasa?
Wewe si unakaa mtaa wa pili kutoka hapa kwa kaka yako eh?
Yes, hapa.
Sasa mimi hapa nina nyumba.
Una nyumba?
Nimejenga Vikindu, lakini pia na nyumba nyingine ipo Kigamboni Masonga. Naishia kwenye rinta pale.
Ah.
Kwa unaweza kukuhudumia.
Wewe una nyumba?
Yeah.
Tutaenda basi siku moja kupaona.
Usiwe na haraka hivyo sasa.
Okay.
Sikia, patia namba zako alafu nita.
Okay. 0754 36 75.
Basi nitakupigia. Sawa.
Okay.
Nitakupigia. Umesema unaelekea wapi huko?
Kwa chini kabisa.
Sikiliza, kwa nini usichukue chukua boda hapo.
Oh. Asante.
Chukua boda, sawa.
Asante. Nakupenda pia.
Au sio? Poa.
Asante.
Nipo na kulinda mama.
Okay, thank you.
Mimi nasema unaitwa.
Naitwa Nia.
Haya mwenzetu unatoka
Nimetoka zangu kwa kwenye mizunguko yangu.
tangia asubuhi mtoto wa kike. Haya, na kaka gauni mwenzetu tulichokivalia tena unatembea huna hata wasiwasi.
Unamaanisha nini?
Hii nguo si ya kuvaa mtoto wa kike. Eh? Kabisa unajiamini mwenyewe unatembea barabarani kwa kijinguo hichi. Kweli siti? Nguo kabisa umevaa ya uchi. Huoni aibu?
Uchi? Ha, uchi upi? Unauona uchi hapa? Mbona mimi najiona niko sawa? Alafu mbona kama tunajiona nimependeza, eh? Uone?
Hivyo ulivyo umependeza.
Wewe unaonaje?
Siti ndugu yangu. Naomba usifate tabia ya mama yako. Mama yako anakupotosha pasipo mwenyewe kujijua. Eh? Kwa dunia ya sasa hivi mtoto wa kike unatakiwa ujistiri. Si umeelewa? Itakuwa uvae nguo ndefu yenye heshima, hata mtu akipita anakwambia kweli dada umependeza. Kinguo gani cha kutembea? Cha kutembea kabisa unajiamini mtoto wa kike.
Sasa namuonea aibu nani?
Na kasoro gani?
Mimi najiona nimependeza, alafu isitoshe napunga upepo.
Eh?
Sio, unanielewa? Joto limekuwa hapo kali, kwa hiyo napunga upepo. Wewe shida yako ni nini hasa?
Unajidanganya.
Kwa kipi?
Utakuja kuolewa mwanangu. Eh? Hapo ulipo huwezi hata kuosha vyombo. Hata kufua huwezi. Yaani kupika kwako shughuli. Hii ndio yenyewe kuibeba shughuli. Eh?
Hivi nikuulize swali hapo hapo kwenye ndoa. Aya, tangu wewe umeolewa kwenye hiyo ndoa imekusaidia nini? Au umefaidika na nini?
Yaani hapo ulipo upo upo tu. Aya sawa, mimi nafuliwa, sijui nafanyiwa kitu gani. Uone raha kuwa na mtoto. Mamangu mimi ananisaidia kila kitu kufanya. Anaona raha na ndio maana anataka hata kunifulia na pengine angekuwa hata kama angekuwa na uwezo wa kunibeba angenibeba. Sio nielewa. Lakini mwenzangu wewe gume gume ulioshindikana na mitume, toka umekaa pale mpaka sasa hivi umefaidika na nini? Hata mtoto akusingiza.
Naomba usinijibu hivyo. Majibu hayo kamjibu mamako na sio mimi. Si umenielewa? Mamako ndo kakufundisha tabia mbaya. Mimi siwezi kukuvumilia kwa jinsi unavyovaa hivi. Unatakiwa ujistiri mtoto wa kike, lakini sio kwa maneno hayo unaonipa. Jifunze kuvaa nguo zenye maadili.
Unanipiga mimi wewe.
Si umenielewa?
Sasa subiri mamangu aje, alafu nakwambia atakuonyesha wewe.
We, nenda huko. Muone kwanza alivyovaa. Hata kujiheshimu hajiheshimu mjinga huyu.
Unalia nini? Eh? Unalia nini?
Mama, shangazi amenipiga sana mama.
Eh? Kakupiga?
Hata sijamkosea kitu. Mimi nakutana naye kwanza kuniambia kwamba tu mimi sifanyi kazi, tunakula chakula cha bure humu ndani. Tena mbaya zaidi anasema kabisa ametuchoka sisi tuondoke.
Hukumwambia kama hapo kwa mjomba wako hapa?
Nimemwambia yote hayo mama, lakini hajataka kunielewa. Yaani amenipiga, kanipiga sana mama, kukotoka kuna mbele za watoto kwa wamejaa watu hivyo, amenipiga mimi.
Na amekupigia barabarani? Yuko wapi kwanza? Yuko wapi?
Wakati mimi nakuja kukutana naye anaenda kule bombani.
Kwa hiyo yupo huko huko bombani, si ndio? Ngoja nikamuoneshe show. Sikasubutu kukupiga wewe. Naenda kumuonesha show, hatokaa nisahau. Naona anataka kunizoea huyu mama huyu. Naona anataka kunizoea kabisa. Huyu. Wewe ndio nilikuwa nakufuata. Na yeye kwambia nipigie mwanangu?
Sikumpiga mimi, nimemuonya.
Wewe ndio kwambia nipigie mwanangu wewe.
Wewe vipi? Mimi sikumpiga, nimemuonya.
Naye kwambia nipigie mwanangu.
Sikiza nikwambie, mimi sikumpiga.
Ah, unataka nini?
Nimemuonya kama mtoto wangu. Wewe hata unanipigia nini wewe?
Unataka nini?